Moja kati ya story ambazo pia zinamuhusu Mr Seed ni moja kati ya story ambazo alikuwa anasema kwamba yeye hakumwalika Willy Paul kuja kwenye event ambayo kuja kwenye uzinduzi wa albamu ya kwake. Kisa na maana Willy Paul hangekuja. Sababu gani? Msikilize Mr Seed na jambo lake. Kwa nini Mr Seed hakumwalika Willy Paul kuja kwenye uzinduzi wa albamu ya kwake ambayo inajulikana kama The Black Child?
Hata ningemwalika singemwalika, difference ni same. Angekuja. Willy Paul never supports anyone. Let me tell you, ask this artist out here. Him is full of himself na yeye na vitu zake. Hawezi kama hata angekama hata ningekuwa tu na waste hiyo invite. So hiyo invite nikachukua nika invite mtu mwingine mwenye alikuja. Sikumjudge. Me, I know him. I'm just saying, me I've never talked about Willy Paul. Ushanisikia? I've never had issues with Willy Paul. Ushanisikia? Ni fact tu, ningemtumia angekuja.
E bana, kulingana hichi ambacho anakisema Mr Seed ni kwamba unajua, si mara ya kwanza tunasikiza allegation ama tunapata tuhuma kwamba Willy Paul ni moja kati ya wasanii ambao wana maringo, wasanii ambao wanajisikia, wasanii ambao hawapendi sana ushirikiano na wasanii wenzake. Sasa alichokisema Mr Seed hapa, mimi sijui wewe utakuwa una mtazamo gani? Unaweza ukadrop kwenye comment section pia kuniambia unahisi namna gani kuhusiana hichi alichokisema Mr Seed kuhusiana na Willy Paul. Ladies and gentlemen, unaniita Rama K.